Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea maeneo ya Mbezi, la kusikitisha lakini pia la kufikirisha. Na kilichotokea ni kwamba mama alikuwa yuko nyumbani na watoto wake pamoja na dada wa kazi. Sasa mama alimtuma dada dukani. Alivyomtuma dada dukani, kitendo cha dada kutoka tu kwenda dukani, huku nyuma kuna mtu aliingia. Sasa sijui kama huyu mtu aliingia, walikuwepo humo ndani muda wote, haijajulikana, lakini aliingia, na alivyoingia pale akakuta watoto, lakini moja kwa moja akaenda kumdhuru mama wa hao watoto ambaye inasemekana kwamba alimnyonga. Sasa watoto ambao walikuwa wako pale walimuona yule mtu, na watoto wanachosema kwamba wao wamemuona anko amekuja amemkaba mama, yani amemdhuru huyo mama na mama yao kuweza kufariki. Watoto ni wadogo, yani kakubwa kana miaka 6, mwingine mdogo ana miaka 2, bado ni watoto wadogo, lakini wameweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea nyumbani kwao, na wenyewe wanasema wameuona huyo anko ambaye alifika hapo nyumbani kwao. Sasa mimi nimezungumza na dada wa marehemu ambaye nilikutana naye hapo kwenye msiba, ambapo yeye alikuwa anasema ametokea mkoani kuja kwenye huo msiba, na mwenyewe ananielezea kama ambavyo taarifa zilimfikia yeye kutoka huko na habari aliyoisikia kuhusiana na kifo cha ndugu yao.
Msichana alimtuma kwenda dukani sijui. Akarudi kakuta kale katoto ka kiume kana miaka 6, kasoro siku chache kafikisha miaka 6, na kadogo kale cha miaka 2.
Mm. Mm.
Wanalia.
Mm.
Wakamuuliza, "Nyie timu mnalia nini?" Akamwambia yule anko yule anko amemnyonga mama.
Mm.
Amekuja amevua shati, alikuwa hana shati, akavua viatu hapa, kaviweka hapo, akawa anamkimbiza mama, kumbe yule akatoa mkanda, yule mtoto anaelewa, akatoa mkanda wa suruali, akamvisha mamake kwenye shingo, akawa anamburuza kumpeleka chumbani, ndiko alikoenda kummalizia.
Mm. Anko yupi sasa mkimuuliza?
Hamjui, hajamjua ni anko yupi.
Mm. Haya.
Na yule msichana alivyotaka kuingia ndani, akamwambia usiende, yule anko hajatoka, ataweza kukunyonga na wewe.
Akamwambia msichana wa kazi.
Yule mtoto sasa.
Kwa hiyo anko msichana akakimbia.
Msichana ikabidi atoke, akatoka, akafika huku nje na wale watoto wake, ndo akaanza kupiga kelele. Sasa nikasikia kuna mdada ambaye ni rafiki yake ni mjamzito, anakaa maeneo ya hapa, ila sijajua nyumba gani.
Mm.
Yule dada ndo yule msichana akaenda kumwambia yule dada. Wakaja akamwambia twende wakina Tiwa, ananiambia mama kanyongwa na anko. Sasa huyo anko wenyewe si ni watoto tu, kila mtu anajua ni anko, hawajui anko ni nani, labda ni mtoto wa nani.
Mm. Mm.
Basi wakaja, yule msichana akamuita, nasikia alipofika hapa hakuingia ndani moja kwa moja mwenyewe.
Mm. Lazima aogope.
Akaomba mwana kijana mmoja.
Mm.
Yule kijana ndo akaongezana kwenda ndani.
Mm.
Wakaanza kwanza kuitia dirishani, Mama T haitiki. Mama T, wakaenda chumbani kwake kule dirishani, wakaita Mama T haitiki, wakaingia ndani. Kuingia ndani wakaangalia kila chumba. Chumba kimoja tu ndo waligusa hivi, wakaona kama mlango mgumu, lakini hawakujaribu kusukuma kwa zaidi. Hawakuingia, wakasema hebu ngoja tuingie chumbani kwake. Kuingia chumbani kwake ndo akamkuta yuko bafuni.
Bafuni.
Bafuni tayari alishakufa sasa.
Lakini pia nilizungumza na jirani ambaye jirani huyo dada wa kazi, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumkimbilia baada ya kurudi nyumbani na watoto kumwambia kwamba kuna anko ameingia, amemfanya hivi mama, ameingia naye huko ndani, usiingie huko ndani, kuna huyo anko na wewe ataenda kukuumiza. Basi dada yule alichukua wale watoto akaweza kukimbia kutoka nao nje, kukimbia nao kwenda nao kwa jirani, ambako alipofika kwa jirani akamuelezea, na jirani mwenyewe huyo tumsikiliza akielezea jinsi alivyoambiwa na huyo dada na kilichoendelea.
Mm.
Dada alikuwa amenituma dukani, nilivyorudi nikakuta Tia analia.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza unalia nini? Akasema kuna anko ameingia ndani, amemuua mama akamtupia chooni.
Mm.
Ilikuwa ni saa 8 mchana.
Mchana.
Sasa kile kitu mimi nikaona ni kisio, haiwezi kawa kweli.
Mm.
Nikamwambia hebu twende. Tukaja, maana kwangu sio mbali.
Mm.
Tukaja. Nimefika hapo barabara hapo hapa katikati nikamkuta dereva bodaboda. Nikamsimamisha yule boda, yes, alikuwa anatokea tu kwa anapita.
Unamjua? Mm.
Nikamsimamisha nikamwambia hebu samani boda, kuna watoto wa rafiki yangu amekuja kwangu ameniambia kitu ambacho cha kushtua, hebu tuende tuingie huku ndani tukaangalie, maana mimi naogopa mwenyewe.
Mm. Mm.
Tukafungua huku nampigia muhusika
Mm. Huyo mama nani? Mama T.
marehemu, nampigia simu.
Hapo watoto mnao.
Wote tunao, maana dada alikuja nao nyumbani wote. Huku nampigia simu.
Tumefika pale, nikaenda upande wa dirisha lake, nikaita Mama T.
Mkaingia ndani?
Hapana, nje kwanza.
Kwa nje, kwa kweli.
Mama T. Kimya. Nikaona kwanza mlango wa chumba chake kipo wazi. Na always chumba chake huwa hakiwi wazi. Nikatoka nikaingia upande wa chumba cha watoto. Hapo kwa nje, yani tunazunguka dirisha dirisha kujaribu kuita na kuchungulia ndani.
Kwa nje huko huko? Mm. Mm.
Sasa tulivyoona kimya, nikamwambia yule bodaboda tuingie ndani. Tukafungua mlango, huko umefungwa pia nafungua kwa nje, tukaingia ndani. Tukaingia ndani. Ndani tukakuta tu yani shwari, yani hapa onyeshi kama yes.
Kuna jambo limetokea.
Lakini kwenye korido pale nikamwambia tuchungulie chooni huku bafuni, maana namuona nini naingia na nini, ni friend ambayo tumezana kiasi kwamba yeah.
Unapajua.
Nikamwambia hebu chungulia bafuni hapo, akachungulia. Chumba cha watoto tulikuwa tunafungua, lakini mlango huko haufunguki, kaacha.
Mm. Kwa watoto.
Yes. Nikamwambia hebu tuchungulie huko chumbani kwake kuna nanili. Chumbani nako pale mwanzo hamna. Alipoingia yule sasa bodaboda si ndo alikuwa mbele, ndo mwanaume.
Mm. Mm. Hata hivyo unaamua mimi nisingeingia, ningeogopa.
Mimi sikuwa naamini.
Ah, wewe unaona kama sio kweli.
Mimi nilikuwa naona sio kweli. Ndo yule boda kufanyaje? Kufungua mlango. Anasema huyu huku. Sasa ndo mimi kukimbia kwenda kufanyaje na kumuona kweli.
Kumuona.
Tukamuona kweli mtu amelala pale chini. Mimi kwa muda ule sikujua kama ni mzima au amekufa.
Mm.
Ndo kutoka hapa kupiga makelele watu wakajaa.
Wakajaa. Kwenye chumba cha watoto kulikuwa kumefungwa, kulikuwa kuna nini?
Chumba cha watoto kwa kimefungwa.
Mm.
Sasa kwa pale mpaka leo walipofika wale wapelelezi ndo akasema huenda huyu muuaji alipitia kupitia dirisha la watoto, na alivyotoka akafunga ndo akatokea kupitia dirishani.
Mm. Mm. Mm.
Na maana ile simu ya marehemu ambayo kwa tunaipiga inaita tu haina sauti, ilikuwa chumba cha watoto kwenye dustbin.
Mlango ulibidi uvunjwe au ulifunguliwa?
Walivunja, yani wale wapelelezi waliuita kabisa wataalamu ni wakishavunja ili wa nani, wasema tuwezi kuondoka bila kuvunja kuangalia humu ndani kuna nini.
Mm. Kuna nini?
Kwa akavunja ule mlango kupekua, ndo akakuta simu ipo kule, ndo akachukua simu akaondoka nao. Kwanza pale kwa mimi wakawa wameniambia nichukue watoto niondoke nao. Kwa hiyo nikaa nimewaacha hapo.
Na kwenye dirisha la watoto kuna sehemu ya kupita mtu.
Yaani ni nondo, si unajua nondo zile za hivi
Mm. Ndefu je.
ndefu, mnaweza mkaenda mkaangalia mka confirm wenyewe kama mtu anaweza kapita au nani hivi.
Mm. Mm.
Na wa kwanza wa kiume ambaye ndo alisema, ndo alikuwa anasema ni yule anko amemshika mama wangu akamfanya ki, mama akaanguka chini. Akachukua mkanda wake akamvalisha shingoni, akampeleka kule chumbani, akaenda kumuulia tena kule.
Huyu anko uso amemwona?
Anasema husu hajamuona.
Hajamuona uso, alivaa maski.
Anasema yani sasa ndo pale walikuwa anauliza, unajua kila mtu alikuwa anamuuliza, anamuita, anamuuliza.
Mm.
Kwa hiyo mtoto ni akawa anasema yani ile tukio la kuona mamake amefanywa hivi, kwa ndo akawa
Kama kana miaka mingapi?
miaka yani tarehe 20 ndo anafika 6.
Miaka tarehe 20 kanafikisha miaka 6.
Miaka 6.
Ni mtoto ana miwili.
Mdogo wake
Mdogo wake ana miaka 2 na miezi.
nani huyo?
Aliulizwa ulishawahi kumuona anko? Akasema sijawahi kumuona anko. Wakamuuliza, maana sisi yani sisi tulikuja tu kushuhudia yule tulichoambiwa na dada ni kweli.
Mm.
Mtoto ndo aliyekuwa kule ndani ambaye anasema alimuona anko kafanya vile.
Mm.
Akaulizwa ulimuona anko akiwa anatoka? Akasema a. Na wakati ule ambao alikuja kwangu nakumbuka
Mm.
anasema dada alivyorudi kuwachukua watoto, yani baada ya mtoto kumwambia mama amenyongwa na anko, dada akasema ngoja niende chumbani nikaangalie.
Mm. Kwa mama.
Mtoto akamwambia ukienda kule anko na wewe atakuua, bado yupo huko.
Mm.
Kwa hiyo ndo akafunga mlango akaja nyumbani.
Amemfungia hatatoka.
Akijua mm.
Mimi sasa sikujua, yani unajua mtu akikupa habari kama ile huwezi ukawa kwa haraka haraka
Sasa yeye yani hivyo yeye kwa akili
Mm. Mm. Mm.
ukananilia.
zake alikuwa akijua
Kwa hiyo tukaja ndo tukananiva ndo kupiga kelele kwenda serikali za mitaa, maana serikali za mitaa sio mbali kutoka hapa.
Mm.
Wakaja ili kuangalia kama mtu ni yuko mzima ili apate msaada wa haraka. Basi wakaja kuconfirm kwa mtu ameshakufa.
Ameshakufa. Kwa mtu alivua mkanda na watoto wanaona kati anavua.
Yaani mtoto anasema anko alimfanya mama ka. Sasa sijui alimfanya ka shingoni, alimfanya ka wapi. Mama akaanguka. Kwa mama alivyoanguka, anko akatoa mkanda akamweka
Shingo.
shingoni.
shingoni. Akamweka shingoni akampeleka chumbani. Na pale chumbani sisi wakati tunaenda kulikuwa kuna ndoo ya maji katikati, ina maana kuwa marehemu kuwa anataka kwenda kudeki chumba chake.
Na dekio, yani ndoo na dekio na maji viko pale.
Mm.
Kwa wale walivyokuja wapelelezi wakamuuliza yule dada ndani, wewe ndio ulikuwa unaingia kufanya usafi? Akasema hapana, ni mama kwa anaenda kufanya usafi. Kwa hata ina maana kule pengine alivyomnanilia hata pale alivyofika mlangoni alimbeba. Ile ndio ingemwagika tu maji kama alikuwa anamburuza.
Mm.
Kwa akasema mligusa, wale wapelelezi wakatuuliza kwani mligusa? Ndio tukaambia tukugusa, tuliruka tu tukapita.
Kwa hiyo mmemkuta na mkanda alikuwa nao?
Ya, hakuwa na mkanda shingoni, amelala yani kama amelala yani. No mission, yani ni wale wamama wa nyumbani, hakuna sehemu ya kutoka, ni kusema ni ukitoka umeenda kufuata watoto shule, umerudi nyumbani, umeenda kuemea vitu sokoni Tegeta, umerudi nyumbani.
Hana. Mm.
Yani hamna sehemu.
Jirani cha kusema unaenda jirani yake ndio
Mm.
Yani hakuna, ndio tulikuwa ni ndio ile watoto wangu waje kucheza kwake, wa kwangu waje kucheza kwake.
huyu tu na ndio rafiki.
Mm.
Hivyo. Hakuna sehemu ya maana ya kwenda. Hana business yote ambayo anafanya useme kuna biashara.
Kagombana na mteja wake huko.
Hakuna, hamna chochote. Ni mtu wa nyumbani. Unajua ni kitu cha kutisha.
Lazima uwe. Mm.
Mchana, bora hata ingekuwa ni usiku tuseme labda mtu wamevamiwa hivyo, lakini mchana
Mm.
Ni muda mchache sana, ni muda
Jua
muda mchache sana.
mchache sana dada alipoagizwa, ni muda mchache sana. Aliagizwa hapo kwa Isa.
mwenyewe.
Mama mwenyewe ni mtuma, alimwambia nenda kwa Isa, mwambie akupe namba ya Twela.
Mm.
Yule dada akafika kweli kwa Isa, na Isa aliongea naye kwenye simu kwa muda ule.
Mm.
Baadaye akamwambia au basi nitatoa kesho, mpe juisi mbili, mpe na mayai aje nyumbani. Yaani na maana kuwa dada baada ya kumaliza pale kurudi ndo hivyo. Hana marafiki useme ana marafiki mashoga ambao useme amegombana nao, hakuna.
Kama ulivyomsikia jirani alivyokuwa akielezea hapo kuhusiana na hilo jambo ambalo limetokea hapo mtaani kwao, ni kitu ambacho kiukweli kimewatia waoga watu hapo mtaani kuona kwamba sasa inakuwaje, mtu uko nyumbani kwako na familia yako, anaingia mtu anakuja kukudhuru, anakupotezea maisha, anakuua. Mpaka dakika hii yani sababu haijajulikana bado, japo nimezungumza na kamanda wa polisi ambaye amesema wao wanaendelea na uchunguzi wa kutaka kujua huyu mtu ni nani na nini chanzo cha kufanya hivyo.
Upelelezi na uchunguzi wake bado unaendelea. Matokeo yatakayopatikana basi utajulishwa, lakini zile facts kama ulivyosema, mimi nazikumbuka ziko hivyo. Ni kweli kwamba alikuwa ndani mwake, na ni kweli kwamba aliuawa na mtu aliyeingia. Ni kweli kwamba tunaendelea na ufuatiliaji kubaini ni nani yule, lakini chanzo hasa mpaka vile tukio likatendeka vile ni nini, ufuatiliaji bado unaendelea. Mimi naitwa Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi wa polisi na ndio kamanda.
Kwa hivyo tukio hilo binadamu wamefikia huko kwenye kuuana namna hiyo, yani mambo yanafikia hivyo, yani kidogo tu mtu anakupotezea uhai wako, kidogo tu mtu anafanya hivyo alivyofanya. Lakini kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.